Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 87 amewashangaza wengi baada ya kutembea kilomita 16 kutoka mjini Mumias hadi katika kanisa la Kianglikana la St Elizabeth Elwasambi, kaunti ya Kakamega, kwa lengo la kuchangisha shilingi milioni 5 kufanikisha ujenzi wa kanisa au sehemu ya watoto ya kuabudu. Mwanahabari wetu Violet Auma aliungana naye katika safari hiyo.
Herbert Wanyangu alifunga safari hii mapema mwendo wa saa 12 alfajiri. Safari hii ikimchukua takriban masaa 5 kutoka kanisa la Kianglikana la Mumias hadi lile la St Elizabeth Elwasambi katika jitihada za kuchangisha shilingi milioni 5 za kuwajengea watoto eneo la kuabudu ambao kwa sasa huabudu chini ya miti.
Katika uwanja wa kanisa tuna services tatu: Sunday school service, youth service na adult service. Na hiyo ni msongamano kabisa, watu wanatoka kama imechoka. Kwa hivyo nataka watoto wawe na yao, na ile nyumba ambayo tutajenga si ya kanisa peke yake, watu watafanyia kwa mkutano, hata community are welcome to meet there.
Kanisa la Kianglikana la Elwasambi likiwa kilele cha safari hii ambapo waumini na viongozi wa kanisa hili walijitokeza kwa wingi kumlaki kishujaa. Wanyangu anaelezea kughadhabishwa kwa kuzorota kwa maadili miongoni mwa kizazi cha sasa, akidai watoto wanastahili kukuzwa katika mazingira na misingi ya kidini kwa kuzingatia maadili mema.
Sema kanisa likue vizuri, tunaanza mapema. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa watoto wa siku hizi ni wengi na wengine hata wajali kila kitu, lakini tukiwalea wote katika kanisa na katika wazazi, tukifanya wale waonekane ni watu ambao wanajua maneno ya dunia hii na kwenda polepole katika kanisa.
Mzee huyo ambaye miaka ya nyuma alitoa msaada wa ekari 2 kwa ujenzi wa shule ya msingi ya Elwasambi anasema siri ya nguvu zake ni chakula cha asili tu.
My meals are very simple. Ugali wa mahindi, hata ugali wa wimbi na common vegetables kama sukuma wiki, liubi, mrere.
Jamaa zake na baadhi ya waumini wa kanisa hili wakijumuika naye kumtia moyo wakidai ujasiri wake ni wa kuigwa.
Na ukweli kuna msongamano ya wanafunzi au ni watoto mahali wanafundishwa neno la Bwana.
Huenda matamanio ya mzee huyu wa miaka 87 aliyeamua kuchukua safari yake hii leo takriban kilomita 16 na masaa 5 hadi hapa katika kanisa la ACK Elwasambi yakatimia, iwapo wadhamini watajitokeza na kumsaidia kujenga kanisa la watoto, ukipenda Sunday School, eneo hili. Nikiripoti ya runinga ya Citizen kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet.